Kwa majina naitwa Charles Mwamlima, ni kiongozi wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu mkoa wa Songwe na halmashauri ya mji wa Tunduma. Napenda kukishukuru chama cha mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu taifa baada ya kufanya kazi na juhudi kubwa sana ya kutafuta wadau wa mpira huu na wakafanikiwa kupata mdau wa Azam. Azam ambaye amedhamini michezo yetu ambayo inaitwa Azam Amputee League, michezo ambayo itashirikisha takribani timu 10 Tanzania nzima. Tumepata bahati katika mkoa wa Songwe, tumefanikiwa kushiriki timu mbili. Timu ya kwanza ni Songwe Amputee Football ambayo ilishiriki toka mwaka jana na mwaka huu inaenda inashiriki, lakini timu ya pili iliyozaliwa mwaka huu ni Lango la Sadiki FC. Timu hizi zote mbili zinakwenda kushiriki mashindano haya na safari itaanza leo kuripoti kesho tarehe 12 na mashindano yanaanza tarehe 13, 14, 15, tarehe 16 tunarudi. Mashindano haya yana malengo makuu matatu. Lengo letu la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba mpira huu wa watu wenye ulemavu unasambaa Tanzania nzima na mpaka Zanzibar. Lakini lengo kuu la pili ni kuhakikisha kwamba ndugu zetu hawa walemavu tuwatoe ndani, wajisikie na wenyewe kwamba ni watu sawa na watu wengine. Kwa hiyo tunatoa wito maeneo yote ambayo yana watu hawa wenye ulemavu kwa maana ya amputee, watusaidie kutuhamasishia, lakini watuite pale walipo, sisi tutafika kule ili tukawatafute kwa ajili ya kuwafundisha kucheza mpira huu. Mpira huu una manufaa makubwa sana, sawa tu na mipira mingine, michezo mingine, ikiwa ni pamoja na kupata bahati. Mchezaji akicheza vizuri anaweza akasajiliwa nchi nyingine za juu, kwa maana ya kusema kwamba kuna wachezaji wametoka hapa wanacheza Uturuki, wanacheza Norway, wanacheza Kenya, wanacheza Uganda kupitia mpira huu wa amputee. Mtu mwingine anaweza asielewe amputee maana yake nini. Sio walemavu wote, hapana. Amputee maana yake ni mlemavu mwenye mkono mmoja na mlemavu mwenye mguu mmoja, na hasa wale ambao wana uwezo wa kucheza mpira, hao ndo tunao watafuta. Nitoe wito sasa kwa Watanzania wote nchi nzima, tushirikiane kuhakikisha kwamba mpira huu tunauinua unafika katika viwango vya juu sana. Kwa wale ambao watahitaji kuangalia ni namna gani huu mpira ni mzuri, watatufuatilia kwenye channel yetu ya Azam ambako wataonyesha live hii michezo. Nimshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye sekta ya michezo akishirikiana na mawaziri wa michezo. Kwa kweli ameendelea kuwekeza sana kwenye michezo, na leo na sisi tunahitaji sana awekeze zaidi kwenye watu hawa wa ulemavu, kwa sababu ni watu ambao hawana uwezo wa kufanya kazi ya aina yote zaidi ya kucheza mpira. Kwa hiyo akiwekeza huku, nina imani kabisa hata sisi tunaojitolea kwenda kuwatafuta mahali popote tutapata nguvu na sapoti kubwa kwa ajili ya kueneza mpira huu wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Nimpongeze sana mkuu wetu wa mkoa wa Songwe na katibu tawala kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kuzunguka kila kona, na wakizunguka kila kona wanajitahidi pia kutupa sapoti ya kuwahamasisha hawa watu wenye ulemavu watoke na wenyewe wacheze mpira. Kijana huyu Makame kiukweli tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwepo katika mkoa wetu huu wa Songwe, kwa sababu shughuli anayoifanya hakai ofisini, anazunguka kila maeneo. Kwa hiyo ni kijana ambaye kiukweli amekuja kufanya kazi. Kwa hiyo sisi kama walemavu tunampongeza sana, na jana tumeagana naye. Kwa hiyo tunaomba baraka za Watanzania wote, tunaomba baraka za Wanasongwe, tunaomba baraka za wana Tunduma, hususan mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji wa Tunduma kwa kutukubali kwenda kumwaga. Tumeagana vizuri na hivi tumechota baraka za kuanza safari. Kwa hiyo niombe sana Watanzania na Wanatunduma na Wanasongwe kiujumla, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaifikia hii jamii ya walemavu na wenyewe wanakwenda kucheza mpira.